Crazy Rocket now available on PMBet.
Hata Simba hawaamini kama wametoka hapa na ushindi. Kwa hiyo hii ndio standard ya games ambazo tunataka kuwa tunacheza kwenye ligi kuu msimu huu, na kiukweli kama timu tumejisikia vibaya kupoteza, lakini hii vita haijaisha. Kama wameweza kutufunga nyumbani, hata sisi tunaweza kwenda kuwafunga kwao. Na kwa taarifa nilizonazo, uwanja wa Benjamin Mkapa bado tutachezea Chamazi, si ndio? Waandishi hamjui, nauliza tutachezea Chamazi?
Unajua ndio. Bado hujafunguliwa.
Kwa hiyo vita inaendelea, tutaenda kucheza kule kwao, tutaenda kuchukua alama tatu. Hapa tumepoteza nyumbani, lakini ndio maana tuko na mechi mbili, home and away. Wameweza kushinda nyumbani kwetu, tutaenda kushinda nyumbani kwao.
Unahisi Simba waliwawini wapi zaidi kwenye mchezo wa leo?
Nadhani kuna makosa ambayo yalifanyika kwa upande wa wachezaji wetu, wakayatumia makosa hayo kupata ushindi. Kwa hiyo sio kama walituwini kokote, ni mistake ilifanyika. Ukitazama goli la Simba hili la kuamua ushindi sio goli la kiufundi. Ni goli ambalo ilifanyika mistake kutoka kwa mchezaji Aziz Andabwile, wakaitumia nafasi hiyo. Na ndio mpira wa miguu ulivyo. Ukifanya makosa, mpinzani wako anatumia vizuri kwenda kupata matokeo.
Masanza, nilikuwa nakutazama pale umekaa pale juu, pressure ulikuwa unahangaika hutulii. Hebu kwanza tuambie ulikuwa unajisikiaje?
Mechi yenyewe mnaionaje? Mechi ilikuwa na pressure sana, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo muda wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 huwezi kutulia kwenye viti. Na kusema kweli niwapongeze wachezaji wote, wamecheza vizuri, wamepambana kwa nguvu dakika zote 90. Lakini pia niwapongeze. Unaambiwa ukijisifu na mbio, unatakiwa umsifu na anayekukimbiza. Kwa hiyo Simba alikuwa bora sana leo, tunawapongeza, wametupa challenge nzuri, tutajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Sasa unapoangalia mchezo pengine unafanya analysis na ubora wa mpinzani wako. Unahisi ni mchezaji gani ambaye leo aliwasumbua sana?
Mimi sio mchambuzi. Na sio mtu wa kufanya analysis.
Lakini mpira si mchezo wa wazi.
Hayo mambo ya kiufundi wanafanya walimu.
Bwana Masanza, mechi tatu mfululizo mkiwa nyumbani hapa hamjapata matokeo chanya. Wengi huwa wanatumia kama fursa kupata matokeo mkiwa nyumbani. Kwenu iko vipi?
Sisi kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya sana, sisi hatunaga mechi za home and away. Sisi tunapoenda kucheza mchezo wote, iwe tunachezea hapa CCM Liti au tunapocheza kwenye kiwanja cha ugenini, tunachokiangalia ni dakika 90 kupata matokeo. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna home and away, na ndio maana umeona tumecheza na Mtibwa, tumepata matokeo kule katika ardhi ya Morogoro. Tunaweza kupata matokeo popote pale.
Baada ya mchezo mashabiki unawaambiaje? Mmeweza kupoteza mechi.
Nawashukuru kwanza wamejitokeza kwa wingi, na najua haya sio matokeo waliyotaka, lakini naamini wamefurahi kuona timu yao wanacheza vizuri. Bila shaka watajipanga next time kuja tena kuisupport timu hata wanaposafiri kwa ajili ya kuongezea nguvu wachezaji wetu kwenda kupambana. Asanteni ndugu zangu.